Tunaendelea na msingi, tunaendelea na kanuni, tunaendelea na mwongozo, tunaendelea na njia.
Bado unahangaika kwenye inbox,
bado unahangaika pale WhatsApp, bado unasafa sana,
bado hakuna matokeo,
unazurura sana, unahangaika sana.
Labda mwingine unajaribu kuitisha ile tunaita voice call, unaamini utapata nafasi,
unaamini utampata, unaamini utampata.
Ukiweka mention ya group, kuna wengi mambo yanayoendelea my brother, kuna mengi sana. Relax, relax, nimekuletea ukombozi,
nimekuletea ufumbuzi ndani ya somo hili, ndani ya mfululizo toka kwenye inbox yake.
My brother, you're going to get it.
Unaenda kuchukua power, you're going to get a power
ya kuanzisha mahusiano,
ya kuanzisha mahusiano.
Usiteseke tena, usihangaike tena, usipoteze muda tena, bali ukajenge mahusiano imara once again.
Yani kama ambaye unafuatia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi,
na imani kuna mengi umeona, na imani kuna milango umeiona,
na imani kuna njia
unaziona, na imani hilo. Sasa wewe ambaye ndo kwa mara kwanza unanisikia,
tunaendelea na msingi wa kuchati na mwanamke kitawala katika namna ambayo unaenda kuanzisha mahusiano pale
WhatsApp. Najua unahangaika sana kwenye inbox, unahangaika sana kwenye magrupu,
ujui ni njia gani, ujui ni mlango gani, ujui ni jinsi gani, ujui ni namna gani, ujui, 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 wewe ujui.
Sasa nisikilize. Yale mateso,
zile blue tick, zile block,
man, we going to solve.
Nenda kusolve kila kitu.
Nisikilize, kinachotakiwa kufanya nini?
Nenda ka subscribe
kwa channel hii, comment, like,
share haya madini, alafu nisikilize mwanzo mpaka mwisho.
Yaani wewe ufunge na mimi hiki kipindi,
ufunge na sisi hiki kipindi
pamoja na wanaume watawala
kupokea misingi ya maarifa.
Anayesikika hapa si mwingine,
anayesikika hapa ni Mwalimu Sonelo.
Upo ndani ya sauti ya Mzee Sonelo. Ni platform pekee ambayo inakuletea
maarifa, inakuletea misingi, inakuletea kanuni, inakuletea sheria, inakuletea jinsi ya wewe kuwa
kimahusiano. By the way,
nawapongeza sana
wanaume watawala ambao ndio kusupport hii channel, ambao ninakuwa pamoja, ambao nina
kujifunza kwa kina sana.
Sasa dakika kadhaa hapa kuna darasa la wanaume watawala, darasa ambalo linapatikana pale WhatsApp,
darasa ambalo unajifunza kwa ukaribu sana Vipindi ni kila siku kwa juma.
misingi. Hapa kipindi ni kimoja
kile Ijumaa, lakini kule kipindi kila siku
kwa juma. Na pia utakutana na wanaume watawala kule ndani.
Kuna mengi ya kujifunza. Kujiunga na hili darasa ni 20,000 za Kitanzania.
Mawasiliano yapo kwenye description ya hii video na namba unazoziona hapo. Wasiliana na mwalimu
uweze kujiunga na ukae karibu na wanaume watawala.
Tunafunga mtazamo ndani ya kipindi hiki. Mitazamo ni mingi, lakini nimechagua ile ambayo
inawaendesha wanaume wengi pale inbox.
Mtazamo wa leo unazungumzia
mtazamo wa kutawala mazungumzo na kuyaelekea na kuyaelekeza njia za kupita.
Huu ni mtazamo ambao wanautumia sana wanawake,
wanautumia sana pale wanautumia sana
WhatsApp, kutawala mazungumzo
na kuyaelekeza
yale mazungumzo
yaweze kuelekea katika njia fulani ambayo wanaitaka wao kwa manufaa yao tu.
Kuna moja kati ya picha mnaiona hapo, mnaiona hapo. Hii ni picha ambayo inaonyesha mwanamke anauliza swali kwamba,
yani kama anauliza swali lakini kuna mtazamo fulani ambao anataka wanaume wapite kwenye njia fulani. Ni soko linaunganisha hapa. Anasemaje? Anauliza hivi humu ndani Hamna siku ya photo, hamna siku ya kutuma picha, hamna photo day, hamna siku kama hiyo. Anauliza hii swali. Sasa unajiulize, huyu anauliza hii swali anamaanisha nini?
Sasa watu wengi walikuwa wanafikiria bwana anamaanisha tujuane na angalia wanaume wanavyo comment hapo,
Angalia mabwege yanavyofanya.
Je, huyu mwanamke huyu anamaanisha nini? Mwanamke
anataka atume picha, ile picha ikasafirishe picha, ikisafirisha picha ikajenge mitazamo kwa mabwege waweze kuingia kwenye njia zake.
Kwa hiyo anasikitika sana akiona anashindwa kulitumia ili jukwaa,
anashindwa kulitumia ili soko, na yeye yupo haoni faida ya soko. Kwa anauliza,
bwana, inakuwaje hapa?
Inakuwaje hapa?
Ndio anachouliza hapo. Lakini wanaume watawala tunaelewa. Okay, huyu hapa soko lake limechacha, inbox yake haina watu.
Kwa hiyo anataka achangamshe watu, anataka awatengenezee daraja, anataka wavute watumwa
wamekauka. Kwa sasa anaona, nchi yangu mimi nashindwa kuendelea na ujenzi, sasa hapa nafanyaje? Kitu cha kufanya hapa
niulize ulize masuala ya picha ili wasapoti, ili asivunje sheria, ili asionekane wazi, ili aingie kwenye mfumo taratibu, aingie kwenye akili ya mabwege
katika namna ya kwamba bwana leo ni photo day bwana, admin ameruhusu bwana picha zitumwe,
kuliko akituma kama anavyotuma itaonekana kama ni mtu anayejitangaza, itaonekana ni wazi anaonyesha matangazo ya wazi ya soko.
Ndio maana akauliza akasema ngoja admin aje ili nithibitishe.
Maana yake nini? Ili afiche nia yake yeye, ili afiche njia zake yeye za kutawala mazungumzo, za kutawala
njia za mazungumzo. Wanafanya sana mchezo wanawake pale WhatsApp,
wanawatumia sana wanawake pale WhatsApp
kupitia profile, kupitia picha za hapa na pale, kama ile wametengeneza siku maalum inaitwa photo day.
tena haswa
Man, ni siku ambayo
wanawatawala sana
mabwege.
Kwa wanajua kisha tuma tu picha pale tayari ameboost emotion, poof. Nini kinatokea? Mabwege wanajaa kwenye inbox yake. Wakijaa kwenye inbox yake anaanza kuwatumia anavyotaka yeye, anaanza kuchagua, okay, hili tunda limeiva,
basi hili ndio la kula saizi, hili halijaiva, hili limeoza, hili ndio libwege linakuja
linakuja halieleweki, linakuja halina lolote, linakuja haliendi sawa sawa na anavyotaka yeye.
Anasema hili limeoza, alitupa pembeni. Anaona hili limeiva bwana, hili ndio libwege ambalo linamsikiliza, linatii,
linaenda anavyotaka yeye. Anasema hili ndio limeiva, analichukua, anaendelea kulila mpaka alimalize.
Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanaendelea sana pale WhatsApp. Kuna mengi ambayo yanaendelea sana. Kwa ni lazima uwe na uwezo wa kusoma lugha ya mwili. Narudia sana hili. Ili ukafanikiwe
ni lazima uwe na uwezo wa kusoma lugha ya mwili.
Lugha ya mwili inaanzia mpaka message. Uwe na uwezo wa kusoma message.
Uwe na uwezo wa kusoma message
na voice, picha. Uwe na uwezo huo my brother.
Uwe na uwezo huo.
Kinyume na hapo, wewe ni kipofu. Alafu
upo katikati ya kundi ya wanaoona, alafu unategemea wakutendea haki.
Nakwambia bwana, unakotembea ni barabara nzuri sana, lakini unatembea kwenye
matope.
Na unasema mbona kama ni matope? No, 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 sio matope. Hii ni barabara nzuri sana. Hebu wewe njoo endelea kuja.
Wanakutumia hapo.
Ndio kinachoendelea.
Kwa mabwege wengi hawakuelewa alichomaanisha
huyo mwanamke, alichomaanisha. Na ukiangalia pale wanawake wengine walikaa kimya, sio kama hawapo,
wapo, kwa sababu they know the game, wanajua kinachofanyika,
wanaficha hizi siri, hawezi wakasema wazi. Ndio maana kwenye jamii inaonekana bwana, wanawake hawaeleweki, wanawake si, wanajua wanachofanya, wanajua wanachowafanyia,
wanakielewa sana.
Sasa tunaingia kwenye huu mtazamo ambao unaendelea pale, kutawala mazungumzo
na kuyaelekeza njia za kupita. Kutawala mazungumzo na kuyaelekeza njia za kupita.
Huu ni mtazamo wa mwanamke,
ni mtazamo wa wanawake wengi
pale WhatsApp.
Wao ndio ambao wanatawala mazungumzo, wao ndio ambao wanatawala topic za kuzungumza
hiyo siku. Mzee Sonelo anasema mtazamo wa kutawala mazungumzo
kwa kutumia emoji na maneno ambayo yanakuondoa kwenye mpango, kwenye mipango yako, ili kukuingiza, ili uingie kwenye mipango yake
pale inbox
ama pale kwenye group. Wanatumia nini? Wanatumia emojis. Wanatumia nini? Wanatumia maneno.
Kwa hiyo siku utakuta ni mada nzuri, mna chati, mpo vizuri, mnawasiliana vizuri tu.
Anatumia emoji.
Unashangaa tu emoji imedondoka pale pap. Kuna group. Emoji ya machozi, emoji ya wasiwasi, emoji ya huzuni,
ama amekasirika pale. Zile zote ni uendeshaji ule.
Mabwege
hawaelewi. Na ndipo ambapo kumekuwa na feli kila siku.
Uko na feli, wewe hujui kwamba unajisajili kwenye matumizi.
Hujui hilo, hujui kama unajisajili kwenye matumizi
ya kila siku. Mabwege wengi
hawaelewi hili.
Meplaza. Kwa mtawala unatakiwa ujue hilo
kwamba wanatumia emojis, wanatumia maneno ili wewe uingie kwenye mipango yao.
Kuna muda ana kiu ya attention,
kuna muda ana njaa, kuna muda ana tatizo fulani.
Hiyo ni kweli,
ana tatizo fulani.
Sasa anapata vipi ufumbuzi? Ndio ana njaa kweli. Bidi atume image pale ya kulia,
atume image yenye kuonyesha hali yake,
atuma machozi, atuma huzuni,
anatuma pale.
Anaona kuna emoji ya machozi na kuna emoji ya kulia, ni emoji mbili tofauti, zote zinawakilisha vitu
pale
WhatsApp.
Kwa wanaume, kwa sababu hawaelewi chochote, mabwege watanaswa na zile emoji, watajishikiza kwenye zile emoji, wataacha kile ambacho walikuwa wamekifanya, walikuwa wanakifanya, walikuwa
wanakitazama kukifanya.
Kwa umeingia kwenye inbox yake, unachat naye pa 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 pa, unachat naye, unachat naye, unashangaa katuma emoji.
Najua tu
ile emoji lazima ikubadilishe wewe,
ikuondoe kwenye njia. Itakuondoa kwenye njia. Kwa nini? Kwa sababu wewe unajikuta unajali sana,
unajikuta Mr. Romantic, unajikuta wewe ndo mtetezi, unajikuta wewe ndo lover boy, unajikuta wewe ndo yule
kijana wao, na wanakunyoosha kweli kweli. Kwa hiyo lazima ulielewe hili.
Kwanza, kutuma emoji za machozi ama za hasira ama za furaha. Kwa ufupi, kutumia nguvu ya hisia kuendesha mabwege.
Sababu hizi ni emoji ambazo zitakufanya wewe uingie kwenye
hisia, uingie kwenye mode ya emotions.
Kwa sababu mabwege wengi wapo kihisia, kwa sababu hawaelewi umchezo,
hawaelewi umtazamo, hawauelewi.
Sasa
kwa sababu wewe kiu yako ni kupata validation
kwao,
kwa sababu wewe kiu yako ni kupata validation, ni kupata attention,
utajiingiza kwenye kuanza kuuliza
kuna nini, mbona upo hivyo, tatizo nini? Yaani wewe kwa sababu unatamani upate validation, upate sifa, uonekane wewe ndo romantic
guy,
uonekane wewe
ndo mtetezi, kwamba mimi bwana, mimi ndo yule mtetezi na kuhakikisha nikiwa mimi basi hakuna kinachoharibika.
Wewe ndo umejipa hiyo title na umejiandika pale juu Mr. Romantic, umejiandika pale juu Lover Boy, umejiandika pale juu
mimi ndo mtetezi wa wanyonge,
umejiandika pale
meblaza, lakini hujui nini kinaendelea nyuma ya pazia. Kwa wewe ujue wazi,
unaingia, unajiingiza, umeingia kwenye mtego
wa mazungumzo yake yeye. Endapo utaanza kuuliza tatizo nini,
mbona upo hivyo, mbona leo umetuma, mbona leo unaonekana hujachangamka, mbona leo unalia, nini tatizo?
Blaza, ujue tayari
Unajiingiza kwenye mtego wa mazungumzo yake, unajiingiza kwenye mipango yake,
sababu
mwanamke anaingia akiwa na lengo
la kupata vocha,
anaingia akiwa na lengo la kupata pesa ya kula, anaingia akiwa na lengo ya kupata pesa ya kununulia bidhaa fulani
aliyoitamani na mengine mengi mengi. Na kwa sababu
kundi kubwa la wanaume halitambui ukweli huu,
linatumika sana kiuchumi
pasipo wao kuelewa, wanatumiwa sana.
Kwa mwanamke anakuja akiwa na lengo online pale, anajua lengo lake ni hili, bwana mimi nataka vocha. Sasa hapa bando naenda kukata hapa, inakuwaje? Na hapa tuna chat chat, mnachati vizuri tu, shaka tu moja kulia, vipi? Mbona upo hivyo? Tatizo nini? Ah, bwana kifurushi mimi ndio kinaisha. Ah, ndio mpaka unalia. Njoo inbox. Au nitumie namba yako. Mtandao gani unatumia? Ah, kumbe ni ndio hii ama laini sio hii. Nikutumie kwa namba ipi? Ingia kwenye matumizi,
Blas. Na ukishaingia kwenye matumizi unamkosa huyo mwanamke. Kwa hiyo nyie mko mnaamini kwamba jinsi unavyomsaidia mwanamke ndio ndivyo ambavyo unajiwekea nafasi ya kumpata, lakini jinsi unavyomsaidia mwanamke ndio jinsi unavyomsaidia mwanamke ndio ndivyo ambavyo unajiwekea nafasi ya wewe kumkosa.
Uwiano umekaa hivyo.
Uwiano umekaa hivyo.
Jinsi ambavyo unamsaidia mwanamke ndio jinsi ambavyo unamkosa. Kama mizani imekaa katikati, upande wa kulia, wewe fikiria na fanya kwa vitendo ili unielewe.
Wewe fanya kwa vitendo unielewe. Mikono weka juu. Kuna mkono wa kulia, kuna mkono wa kushoto. Sasa mkono wa kushoto ndo mizani ya kumpata, mkono wa kulia ndo mizani ya kutoa msaada au kuto kutoa msaada. Kwa mizani imekaa katikati. Kwa ili kumpata mwanamke, ukitoa msaada, mizani ya kumpata ambako ndo mkono wako wewe itafanya inashuka. Usipotoa msaada, ile mizani ya kumpata wewe inajaa, inapanda juu. Ndo ndivyo ilivyo.
Kwa mabwege wengi wanakuwa naamini
ili wampate mwanamke inabidi wajitetee sana. Ili wampate mwanamke pale WhatsApp, pale kwenye group, inabidi wajitoe sana, inabidi watelekeze mambo yao mengine mengi sana, itabidi wasolve matatizo yule mwanamke mengi sana.
Lakini my brother, yule mwanamke anacheza game, kabla anajua kabisa hela wapi pa kuipata. Nasema ngoja ni wajaribu hawa.
Anaingia makusudi.
Sasa mwanamke akishasema ndani yake kwamba ngoja ni wajaribu hawa, manake anapima ufahamu wenu,
alafu mkaingia kwenye mtego wake yeye. Tatizo nini? Ah, sina vocha.
Au mtaanza kumhangaikia pale kwenye group,
mnaomkubali, mnaovutiwa naye, mnaomfukuzia ninyi mabwege.
Ah bwana, ujue mimi nipo mpweke saa hizi.
Mtaweza kumpigia simu, mtaweza kuonyesha hali ya kujali.
Sio kuonyesha hali ya kujali, lakini ndivyo mizani yenu anakuja kugundua,
kumbe mafala sana, kumbe mapumbavu sana. Ukike, kuna swala la hypergamy.
Nenda ukasome bwana ili somo la
huyu ni mwanamke. Somo la huyu ni mwanamke limezungumzia asili
ya mwanamke. Lisome hilo somo, lipo hapo. Search au ingia kwenye playlist hapo juu. Ingia kwenye playlist ya hii channel, Usije kusema bwana kwenye playlist za wapi, no.
ya hii channel. Playlist ya hii channel. Kama hujui playlist ipo wapi, ingia kwenye kusearch hapo YouTube, andika huyu ni mwanamke.
Andika huyu ni mwanamke. Jina utaliona hiyo, ukiandika huyu ni mwanamke, somo litakuja moja na utaliona hapo. Na picha ya mwanamke mweusi na black gown na background yake ya giza, utaona imeandikwa asili
ya mwanamke. Kuna swala la hypergamy, my brother.
Kwa hiyo usije ukasema bwana unatakiwa kumbe uwe mkatili ili wanawake wavutiwe na wewe. Ah, yani wanawake wewe unamsaidia alafu anavutiwa na mtu ambaye hajamsaidia. Yani wewe umnunulia gari alafu anakuja kunaswa na mtu ambaye alimsaidia tu kusukuma gari au alimsaidia kuweka tu mafuta 20,000 au alimsaidia tu 10,000 kuwekea mafuta, lakini mwanamke ulimfungulia biashara lakini anakuja kuolewa na mteja. Sasa inakuwaje? Mbona haieleweki? Mbona mizani ipo sawa? Mbona wanatuchanganya? Sio. Ni kwa sababu kuna swala la hypergamy.
Mwanamke Anavutiwa na mwanaume mwenye thamani. Thamani sio pesa, thamani sio mali. Thamani ni wanaume wako wewe, thamani ni utambuzi wako wewe, thamani ni kujijua wewe ni nani. Ndio hicho ambacho kinamnasa mwanamke, sio kingine. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Tukakunyang'anya hizo pesa, tukakunyang'anya hicho cheo, tukakunyang'anya hayo maisha, utabakiaje? Utabakia kama fala ama utabakia mtu ambaye unajua okay, kila kitu kinawezekana. Nilizaliwa nikiwa sina na saizi sina, kwa hiyo nitavipata. Lakini bado umebakia katika heshima ile ile, umebakia katika hali ya kujithamini vile vile. Hicho ndicho ambacho wanavutiwa nacho wanawake. Hicho ndicho ambacho wanavutiwa nacho wanawake. Lakini ninyi ambao mtaingia kwenye huu mtego, wa kuingia kwenye mazungumzo ambayo anayatawala yeye, anawatawala kivipi? Ataingia katika njia ya emoji. Mnachati vizuri sana, hiyo kwenye inbox au kwenye group, atatuma emojis, emoji ambazo wewe zitapelekea uonyeshe kujali. Image kuonyesha wewe kujali, image ambayo unajitengenezea wewe kama mtetezi, kama lover boy, kama Mr. Romantic, kama yule boy. Nini kinatokea? Utaingia kwenye njia zake. Kwa utaanza kuuliza nini shida, nini, mbona upo hivyo, mbona unalia, kuna nini? Kwa hiyo mwanamke anakuwa anajua anachotaka. Aidha kweli anataka pesa, lakini anajua kwamba nyie sio wazazi wake, ana wazazi, ana ndugu, lakini anawaingiza ninyi kwenye mazungumzo yanayoenda kumnufaisha yeye. Sasa kwa sababu wanaume wengi wanaamini na wamefundishwa, bwana we mpe zawadi, bwana we mjali, yani we jitoe, we jipambanue, wewe onyesha. Na wanawake wengi wanawasupport kwa sababu wanajua okay, mabwege ndo haya, mapumbavu ndo haya hapa. Sasa tufanyaje? Inabidi tuyasifie kweli ili yajae kweli kwenye mfumo, ili aje kweli, ili ajitoe kweli. Kwa utasikia wanawake bwana wanasema, yani wewe ukitaka kumpata mwanamke mbona rahisi sana, yani wewe mwanangu, wewe unajua ufanyaje? Wanawake wanakuita mwanao, wanakushauri wewe, my brother, yani fikiria kwa umakini sana. Nyani zinajua wewe ni mkulima na hazikusaidii kulima, hazikusaidii kupanda, hazikusaidii kumwagilia, hazikusaidii kuua wadudu, ila zenyewe nyani zinakusaidia kuvuna tu, pasipo mpangilio, pasipo kibali, zinakuja kuiba. Sasa ndo tafsiri fupi, zinakuja kuiba, wanakuja kuvuna. Sasa nini kinatokea? Nyani wanakuja wanakuambia, bwana sikiliza, bwana mkubwa, tunajua umelima eka 10 hizi sasa, hapa unajua ufanyaje? Sisi nyani mara nyingi ili tuzuie tunapenda hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo wewe ukitaka utukamate tufanyie hivi na hivi na hivi. Nyani zinakuja kukuonyesha wewe namna ya wao kuwanasa. Sasa nyani zinapata faida gani za endapo wakajiingiza wao kwenye mkenge? Inabidi ukae macho ujiulize. Sasa mfano na mimi nimeenda kugonga kwenye akili yako kwamba nyani zije kuonyesha namna gani ya wao wanakamatika, udhaifu wao upo wapi. Kwamba bwana ukitaka sisi tukamate wewe, kuna muda tega mahindi ambayo yameivaiva pale na mengine akisha umeyavuna yaweke pembeni humu ya shamba. Sisi hatutaingia shambani, tutaishia kwenye mahindi haya pembeni, tutakula tu mawili mawili, tutaondoka. Ndivyo ambavyo utakuwa umetufanyia, umeweza kujilinda katika hili shamba lako. Lakini usipofanya hivyo, sisi tutaingia, tutachuma, tutakula tunavyotaka, tutasepa, tutaacha mabua. Blaza, lazima ujiulize, sawa, nitawakamata. Nyie mnafaidika na nini? Sawa, mimi nitafaidika kwenye kulinda hili shamba. Ninyi lazima ujiulize, hawa wanawake walikuwa wengi mitandaoni wanasema bwana, ukitaka umkamate mwanamke wewe unatakiwa umuone unamhudumia, wewe unatakiwa unamjali. Sawa. Kwa hiyo haya mambo ninayofanya ndio ni kweli nitampata mwanamke. Wao wanafaidika na nini? Ukirudi hapo unagundua wewe ni fala, unagundua wewe ni mpumbavu sana. Ukirudi kwenye huu uhalisia kwamba wao wanafaidika na nini. Fuatilia content nyingi za wanawake. Fuatilia content nyingi za wanawake. Wengi wanawake wa koloni, wengi wanawake wapumbavu, wengi. Sio wote, no, wapo wanawake ambao wanajitambua, wapo wanawake ambao wanajua ukweli huu, wapo ambao wanajua kwamba ili wao wanathe, wanaongea wazi
kwamba mimi ili mwanaume nivutiwe naye ni lazima kwanza awe anajitambua, ni lazima kwanza awe anajithamini, ni lazima kwanza awe na sifa hizi, ni lazima kwanza awe na malengo, ni lazima kwanza
wanataja sifa za mwanaume mtawala.
Kuna mmoja mwanamke aliulizwa wazi kabisa. Aliulizwa wazi. Kuna hiyo clip, ndaiangalia hapa karibu niwaonyeshe. Aliulizwa wazi.
Hivi wewe sifa za mwanaume ni zipi? Ni maana yake ni wewe unavutiwa na mwanaume aina gani? Akasema mimi kusema kweli my brother, mwanaume ni kauli. Nikikosea niambie, nikae chini. Maana yake nini? Mwanaume ni mtu ambaye anajitambua, si yule ambaye namtumia, si yule ambaye anakosea, natengeneza drama, natengeneza upumbavu, si yule ambaye mimi natengeneza michongo, si yule ambaye natengeneza hiki, si yule ambaye naingia kwa hivi, sio yule, lakini yule ambaye anajitambua. Hata kama nikileta drama, nikileta michezo ya aina yoyote, aweze kuni shut down.
Ndio kuniambia wewe acha ufala, acha upumbavu, unaleta drama za kijinga hizi. Isikilize. Isikilize kwa makini hii video. Isikilize kwa makini hii video. Anavyoulizwa hili swali, anavyojibu. Sikilize.
Ni mwanaume gani ukimsikia au ukimuona unasema hivi ndo vitu vyangu na huyu ndo mwanaume?
Bro, mwanaume mwenye kauli.
Continue.
Unakuta na date na mwanaume, nimekosea, mama usifanye hivyo, sio vizuri. Mwanaume foka, nifokee nikae chini.
Bila shaka umeona nini kilivyo.
Hivyo ndivyo anavyomaanisha mwanamke. Na ndivyo pale inbox ndo hivyo hivyo. Anataka mwanaume ambaye anatawala mazungumzo.
Kwa mwanamke atakuja na hizo gia.
Atakuja na hizo gia.
Lakini kwa mwanaume mtawala, una pale machozi bla bla bla, oa vipi hapo? Unaona lialia nini? Unajua hapa mimi sina vocha ndo kifurushi kinakata, na hivyo na nilikuwa nataka tuchati ndo kifurushi kinaisha. Okay. Basi sawa, utapokuwa na bando tutakuja kuwasiliana. Hilo halina tatizo.
Tayari usha solve, uingii kwenye matumizi.
Oa vipi hapo? Bwana, unajua unaona emoji za machozi. Vipi? Mbona lia wewe? Unajua bwana mimi na njaa. Yaani kusema kweli na njaa hapa na vitu kama hivyo. Na mimi bwana unajua nimetamani sana goni fulani nimeliona, hakika nalitamani sana. Yaani ndio hivyo lakini yani. Okay.
Sasa hapo unabidi umuulize una njaa? Okay, sasa usiingie jikoni upike.
Bwana unajua hamna cha kupika sijui nini. Okay, wewe ni yatima bila shaka. Kwa nini unasema hivyo? Niambie. Hapana, wazazi wapo ndio. Okay, sawa. Mama mwingine anasemaje?
Tayari ushamaliza hiyo mada kwamba umeonyesha mimi sio fala. Wewe kama una wazazi alafu uje from nowhere ulielie unilie njaa mimi na nimekwambia upike, unasema huna cha kupika, inamaanisha unacheza game na mimi, na wewe sio yatima, na wewe una wazazi, na wewe una ndugu, na wewe you solve tayari.
My brother,
Huyo mwanamke atavutiwa na wewe.
Mwanamke mmoja hivi, ilikuwa ni jana. Kuna mabwege nilikuwa na group, niwaambia sasa hivi nimeingia kwenye magrupu ili niwaletee madini,
ili niwaletee hizi shuhuda, ili niwaletee uhalisia.
Niwaletee. Maana imebidi niingie huko kwenye magrupu maana dokana mabwege inasikitisha sana, yani
no way. Sasa hivi anafanya nini?
Lakini ndo mabwege, hakuna cha kufanya, ila inasikitisha sana kuwa nao karibu. For sure.
Kwa sababu wanafanya upumbavu.
Kwa nimeingia kwenye ile voice, nimemute pale, nimetulia. Na wasikiliza. Mwanamke anakuja wanamsifia sifia bla bla bla. Mwanamke unaona anapost picha. Mimi nikaona ngono okay, huyu mwanamke yupo hot. Huyu ni mwanamke ambaye anawinda, yupo kwenye soko. Kwa sababu si watu tunaelewa. Okay, mimi nikaa nimetulia pale, naona wenyewe
wanagombania, hawajui namna ya kumnasa mwanamke, hawajui namna ya kuanzisha mazungumzo ya kimahusiano.
Isipokuwa wanazulula. Bwana unajua, sema tu nitakwambia siku nyingine, lakini bwana, wewe ni wewe, yani umependeza, yani unajua unavutia, unajua ni mrembo. Mimi nimekaa tu nawasikiliza pale na wachola bla bla bla. Nikaona okay. Sasa ngoja mimi nikamchukue mwanamke. Nikaingia kwenye inbox. Wewe njoo hapa.
Wewe vipi? Sijui nini?
Amekuja amepanic na vitu kama maana kuna namna
unacheza na emotions. Aka amekuja amewaka vitu kama
mtulize kitawala. Mwambie mtulie hapa, acha bangi, acha wenge, tulia hapo. Sikilize. Bla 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 bla.
Bla bla. Mwanamke anachati na moja kati ya njia ambayo mwanamke ambaye yupo kwenye emotions anachati sana.
Hamna vifupi, hamna V, hamna V, hamna Z, hamna Z, hamna O, hamna,
ni maneno yamenyooka,
yamekamilika. Unajua mwanamke, huyo mwanamke ni wewe tu.
Ni wewe tu.
Sasa kwa sababu mabwege hawajui hizi sign,
hawajui hizi ishara, umekuwa unapoteza sana. Kuna mwanamke ambaye tayari huo muda yupo sokoni, anataka mwanaume, anamtaka mtawala, anataka mahusiano, lakini wewe huwezi jua kama ndo huyu ama sio huyu. Kwa kinachotokea mnachanganya, unaenda kwa huyu ambaye hataki mahusiano, ambaye anataka mahusiano unaona kama ndo hataki mahusiano, lakini hamuelewi hizi lugha za mwili.
Kwa hiyo nika nimemnasa. Na sio nimemnasa kwa sababu nataka mahusiano, no. Niwaletee ninyi hapa
ili muone,
kwa sababu by the way mwalimu saizi ana mahusiano.
Yeah, I'm focus kwenye kuwaletea madini.
Mahusiano kwanza, mahusiano bwana yanakula muda, you know? Yeah, yanakula muda na mahusiano ambayo hapo ni mahusiano ya kuwaletea ninyi, sio mahusiano real yale kwamba mahusiano bwana ndo haya. No. Yapo mahusiano lakini sio mahusiano kweli. Mahusiano ya shule
ya kuwaleteni ninyi.
Ingia kwenye mahusiano mwanamke, kumtest, kumpima, kuangalia misingi inafanyaje kazi
ili ninyi mkapone.
Ndio ndivyo ilivyo. Kwani wanasayansi wale ambao wanaingia maabara kugundua magonjwa na tiba, wanaingia wenyewe maabara, wanakaa pale kwenye mashine wanaanza kujipima wenyewe? No, wanatumia watu.
Wanatumia watu ambao wanaumwa na waliopona. Wanawatumia watu ili walete tiba.
Ndio uchunguzi ulivyo. Kwa hiyo hata kwenye mahusiano uchunguzi upo namna hiyo. Kwa hiyo ni professional hii. Sio kafikiri tunaendaenda tu kipumbavu kifala. No,
ni kuna misingi ambayo wewe ukiisimamia lazima ukafanikiwe.
Kwa hiyo wanaume wengi wanakuwa wanakosea sana.
Wengi sana pale inbox.
Hili somo ambalo naamini
litakufundisha namna ya kunasa mwanamke.
Kwa sababu baada ya mtazamo sasa tutaingia kwenye misingi ya namna ya kuchati sasa.
Tutaingia kwenye misingi ya namna ya kuchati na mwanamke kitawala.
Yaani hapo sasa ndo naamini tena kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo sasa hizi inabidi uelewe kitu gani kinaendelea kwanza kabla hujaingia kwenye hatua
ya kuchati.
Ni hatua ya kuelewa akili zao, mtazamo wao, namna walivyo,
ili wewe ujue kwamba huyu ndio mwanamke sahihi, huyu ndio mwanamke kumchukua,
au huyu bado, ili ni tunda bado, ili tunda bado halijakomaa, au ili limekomaa,
ili limeiva, ili likizidi kesho linaoza, kwa hiyo inabidi liliwe leo.
Sababu hisia zao zina swimming. Hisia zao zinabadilika kama mawimbi ya maji. Unaweza ukategemea mawimbi ya maji yanakuja katika level moja muda wote. Unaweza ukakaa hivi
ndani ya dakika moja mawimbi ya maji yakaja katika levels tofauti tofauti.
Unaweza yakaja yote katika flow moja.
Flow moja ile imenyoka vile vile.
No. Hata kama macho yako yanaona flow moja,
lakini sivyo. Kwa hiyo na hisia za wanawake zipo hivyo hivyo.
Kwa leo utavyomuona hivi usitegemee kesho utamuona vile. No.
Leo kuna vitu vingi vimetokea. Kuna marafiki wamempushi, kuna ndugu, kuna video fulani ameziona mtandaoni, kuna content fulani amekutana nayo. Kwa kuna vitu vingi vimechangia kutengeneza emotions
ambazo zinamfanya awe hot kutaka mahusiano. Nikisema hot namaanisha kwamba
awe na hamu ya kuingia kwenye mahusiano, awe na hamu ya kupata attention, anakuwa na kiu ya attention
ya mwanaume wake. Wanawake wengi wapo single, my brother. Wengi. Wengi sana, tena kwenye magrupu ndo wengi mno,
wengi sana
wapo single. Kuna bidi ulielewe hilo na inabidi ujue namna ya wewe kusimama. Kwa hiyo nimekuletea
hii hekima ili wewe ukasimame imara. Kwa hiyo mwanamke atakutumia wewe kwa namna ambavyo anakutumia wewe, ile mizani ya kumpata mwanamke inaendana sambamba na mizani ya wewe kumsaidia.
Kwa hiyo kadri unavyomsaidia ndio jinsi unavyozidi kumpoteza.
Kwa nini unampoteza? Kwa sababu umejifunza makundi. Kundi la kwanza atokea kundi la boyfriend. Kundi la pili atokea kundi la mume. Kundi la boyfriend ni kundi ambalo wewe atakuwa anakutumia kwenye matumizi ya kila siku. Yaani maana yake kwenye akili yake yeye, wewe ndio mwanaume ambaye unafaa katika
matumizi ya aina fulani.
Ya chakula, ya vocha, matumizi hapa na pale, misaada midogo midogo, maswali, majibu, maswali ya shule, maswali ya hapa, maswali ya kazi, maswali ya uchunguzi, yani vitu vya hapa na pale, ratiba za hapa na pale. Ni kama vile tunasema sasa hivi tunaitumia kama AI ndogo, kwa wewe utafanya kuwa AI. Jinsi ambavyo watu wanaitumia watu AI, wanaingia wanauliza hiki, wanauliza hiki, wanauliza maswali ya kipumbavu, wengine wanauliza maswali mazuri, wengine maswali.
Kwa hiyo wewe ndo ndivyo ambavyo utatumiwa.
Wewe mwanamke. Na akiona kutumia
inamaanisha nini? Inamaanisha tayari wewe sio mwanaume mwenye kauli, wewe sio mwanaume mwenye kauli, wewe sio mwanaume unayejitambua.
Kwa sababu kama ameweza kukutumia inamaanisha ana
akili kukuzidi wewe, kwa sababu anakutumia wewe ukiwa hujitambui, anakutumia wewe ukiwa chini.
Kama ameweza kuleta
drama ambayo ikaweza kukufanya ukaingia mfukoni ukampa pesa, ukaingia mfukoni ukampa juhudi zako, ukaingia mfukoni ukampa muda wako wewe,
na akawa anautumia anavyotaka yeye, inamaanisha yeye ana akili kuliko wewe. Na kama ana akili kuliko wewe, maana kuna hypergamy hapo. Hypergamy ya mwanamke ni ipi?
Hypergamy ya mwanamke inataka mwanaume ambaye yupo juu, ambaye amemzidi kila kitu. Mwanamke ambaye amemzidi akili, ambaye amemzidi ujanja, ambaye amemzidi utawala, ambaye amemzidi maarifa, ambaye amemzidi ujasiri, ambaye amemzidi thamani, kila kitu.
Mwanamke akiongea na mwanaume mtawala, hamna ambacho atazidiwa nacho. Labda tu ni professional, nishaambia hilo. Kama ni daktari bingwa katika kupasua moyo, mtawala yeye amesoma masuala tu ya uchumi, masuala ya biashara, yeye ni moyo na moyo wapi na wapi, asije kaua mtu. Kwa hiyo
hapo ndipo ambapo amezidiwa.
Lakini hicho ni kitu ambacho ukika unajua.
Lakini katika swala la maisha ya mbugani, mtawala anamzidi yule mwanamke, kwa sababu mwanamke yeye anajua tu moyo. Ukimtoa kwenye moyo, katika upasuaji wa moyo, ukamleta kwenye mbuga, ukamleta katika mahusiano, ukamleta katika biashara, ukamleta katika malezi, ukamleta katika mahusiano, ukamleta katika hiki, katika kile, katika utendaji, katika mipangilio, katika maisha, katika budget, katika nidhamu,
hamna anachotoboa mbele ya mtawala, hamna. Kwa hiyo hiyo hali inapelekea mwanamke yule pale,
hata kama ni master, hata kama ana PhD, hata kama ana ma PhD, PhD, PH, afuna D zikawa 4 kule mbele,
bado atamuheshimu sana mwanaume. Kwa nini?
Kwa sababu ukike unathamini asili.
Mwanamke yule amesema wazi, mwanaume kauli.
Kauli haimaanishi ufoke
kama alivyosema pale. Pale amesema tu ufoke, lakini wewe hutakiwi kuwa unafoka foka kipumbavu, hutakiwi kufoka.
Kauli maana yake ni ongea kwa kusimamia, ongea kile ambacho unakitaka wewe kiwe
na kifanyiwe kazi.
Kwa lazima mwanamke umzidi maarifa. Kwa unapoleta drama za kipumbavu lazima uweze kuzivunja, lazima ndipo atakuheshimu.
Wewe utakuheshimu vipi? Jana umeleta drama, umeingia mkenge.
Kaanzisha mazungumzo fulani na umeingia kwenye ile mazungumzo, umetoka kwenye mazungumzo ambayo ulikuwa nao wewe, atakuheshimu vipi? Kwa sababu anaona wanaume wengi wanawafanyia kama wewe wanaweza.
Alafu kakutana mtawala pale. Yule mwanamke jana kutana mtawala,
ameshtuka. Anatuma sticker, anatuma emoji za mishangao.
Kwa sababu haoni kile ambacho anakiandika.
Kilichoandikwa hakioni.
Mbona hichi kitu ni kigeni kwangu?
Hichi kitu ni kigeni.
Mabwege wanaongea the same, wanawaza the same, wanafikiria the same,
wanachati the same. Kwa mwanamke anakuwa tayari ameshajua kwamba nyinyi ni mabwege, mpo chini yake. Kwa watakuwa wanawachezea chezea tu.
Kuna magrupu mengine ambayo kuna wanaume fulani na voice moja tulikuwa tunaongea pale, kuna hapa madini kidogo walistahili, kwa sababu niliona katika namna ya kuwatest hapa na pale, ngaona okay, hao ni watu ambao wamestahili sana madini, nikawapa. Kaambia mimi kuna wanawake wengi hawanipendi,
wananichukia. Kwa nini? Kwa sababu naongea ukweli ambao unawafunua wao na kuwaonyesha wanaume wao kwamba makosa yao yapo hapa na hapa.
Kwa hilo nalielewa, sio kama silijui, nalijua. Na by the way, I don't care,
sijali kuhusu hilo
kwa sababu hakuna ambacho wananiingizia, ila najua wale ambao wapo kwenye asili wananikubali sana. Wanawake wengi wananikubali sana ambao wamesimama kwenye asili,
wanajua kabisa naongea kile ambacho kinatakiwa kikawe ili wakajenge mahusiano.
Kwa hiyo wewe lazima ujichunguze.
Lazima ujichunguze meblaza, lazima ujichunguze. Kwa hiyo utapigwa kundi la boyfriend, kundi la boyfriend utapigwa pale, utakuwa unatumiwa tu. Unaona anavyokutumia tu inamaanisha wewe ni fala kwake, wewe ni sio mjanja. Kama
Yeye ni mjanja kuzidi wewe,
yeye ni mjanja kukuzidi wewe, ndio maana anakutumia, anapata anavyotaka yeye,
ila wewe upati chochote unavyotaka wewe. Sasa nipe sababu za mwanamke kukuheshimu wewe kwamba ndio wewe ndio uwe mwanaume wake. Nipe sababu.
Kundi la pili anakuweka kwenye kundi la mume, la husband.
Hili ni kundi ambalo wewe utakuwa
anakutazama kama mume ujae, unafaa kuwa baba wa watoto wake. Kwa hiyo wewe katika matumizi yako atakuwa anafanya michezo ambayo wewe uwekeze kwenye mambo makubwa
ili ufikirie future. Wekeza kwenye biashara. Unapokuta mwanamke anakuambia bwana, basi mimi mnachati mpo kwenye mahusiano au mnachati mpo kwenye urafiki au mnachati mpo pale inbox. Mimi nataka mwanaume ambaye atakuwa ana upendo na mimi wa kweli, aweze kunifungulia na mimi biashara ili tuendeleze uchumi, tufanye hivi. Unagundua, kweli huyu ana akili za maisha, kweli huyu bwana ndo mwanamke, kweli huyu bwana ndo mwanamke. Sasa hapa nachelewa nini? Basi mimi nimwambie mimi naweza kufanya hivyo, wewe tu niambie kama utakuwa umetulia, tutakosa.
Unamwambia mwanamke akuahidi utulivu.
Ndio ambacho kinaendelea.
Ndio ambacho kinaendelea sasa hivi.
Kwa hiyo atakunasa. Mimi bwana, mbona hivyo? Unajua mimi wazazi walikuwa wananisomesha lakini naona ada sina na natamani kuendelea kusoma. Na ningepata mwanaume ambaye angeweza kunisomesha na mimi tungekuwa tuna familia nzuri, na ningemwahidi mimi sio kama wanawake wale wengine, mimi ningetulia, ningefanya.
Ukike unaelewa endapo utaingizwa kwenye michezo yake, wewe amekuzidi akili.
Kama kuzidi akili, havutiwi na wewe. Na kuna wanaume wengine wapumbavu sana, wanasema wazi kwamba wanawake jua wana akili sana kuliko sisi wanaume.
Yaani ukiona una support hiki na umeoa,
je, blaza, mpo wawili kwenye mahusiano, kwenye hiyo ndoa. Kuna msela pale, kuna muuni, ama kuna jamii au kuna mkono wa mbuga pale katikati. Hauwezi kuwa wewe na yeye.
Ili wewe na yeye lazima uwe mtawala kwake.
Lazima uwe mtawala. Kwa kutatua matatizo yake,
kuonyesha kujali sana, kuonyesha unavutiwa naye sana, kumsifia sifia sana, ndiko ambako kunapunguza asilimia za kumpata
huyo mwanamke. Ndivyo ambavyo zinapunguza asilimia za kumpata huyo mwanamke. Kwa hiyo wewe unatambua wazi kabisa, okay, huyu ni mwanamke ambaye namsifia sana, jana nimemsifia, leo tena namsifia, leo nimeingia kwenye inbox yake naenda kumsifia kuhusu DP, namsifia kuhusu status na comment pale, nafanya hiki nafanya hiki. Ujue umeblaza wewe,
huyu mwanamke hatovutiwa na wewe kimapenzi, bali atavutiwa na wewe kiutumishi. Unafaa kwenye matumizi. Wewe ni tunda ambalo limeiva, wewe ni tunda ambalo likichelewa chelewa litaoza.
Kwa hiyo inabidi akupe care, akuandae kuingiza jikoni, akukatekate, akuandae kwa matumizi ya juice, ama akuandae kwa matumizi tu ya lishe, ama akuandae kwa matumizi tu, bwana mimi ni mtu ambaye nitakuwa nakula diet, nakula tu tunda usiku naingia kula.
Kwa hiyo wewe atakutumia katika namna ambayo anaona ni sahihi,
unafaa wewe. Kwa hilo inabidi ulijue, inabidi ulielewe. Sio roho mbaya kwamba wanawake wakiwa na shida usiwasaidie, no, lakini ujue wazi mwanamke ambaye wewe unamsaidia
na hajastahili, na licha nyingine ni drama,
sio uhalisia, kwa sababu kuna mwanamke ambaye kweli ana matatizo kweli kabisa, for sure, kweli ana matatizo, lakini kuna mwingine ana matatizo kweli,
lakini ni drama ambazo zimemuingiza kwenye hayo matatizo. Kwa hiyo wewe kwa sababu una maarifa, una misingi, hujui kupima, hujui kuona,
hujui kama mwanamke anadanganya, hujui kama anaongea ukweli, Kile unachojua wewe ni kwamba kila kitu ni kweli, kila kitu ni uhalisia, Kila kitu bwana atajua Mungu, Mungu ndo atalipa.
hilo ulijui.
Mimi kikubwa tu nimefanya kwa nafasi yangu. Mungu atafanya nini?
Ni blaza. Kwa hiyo bila ulijua hilo, wanaume wengi wanatumika sana. Wanaume wengi wanatumika sana. Mzee Sona anasema
kamwe usijiingize kwenye chochote kile ambacho anakuja nacho mwanamke
pale WhatsApp, pale kwenye group
au inbox. Ujue wazi ni mtego huo. Ametuma emoji ya kulia, ametuma emoji ya kucheka, amefanya hiki. Wewe usijiingize.
Wewe tulia tu, muangalie. Kwa vipi hapo?
Hivi na hivi na hivi.
Katae. Kwepe.
Mwambie ukweli.
Unataka nini? Vocha. Kwa nini kutumia vocha wewe? Kwa nini? Kwa nini kupe vocha? Mimi najua bwana, na ukinipa vocha tutachat. Okay. It's okay. Nisipo chat na wewe haimaanishi ndo sitoweza kuwa na cha. Kwani mimi si chat na wewe peke yako? Sijui ukafikiri na chat na wewe tu. Kwa kama utakuwa una vocha it's okay. Chat na watu ambao utakuwa nao na vocha, utakuwa online nitachat nao. Kwa hiyo kama usipokuwa online siku ya leo sio mbaya. Mama unajua siku nyingine wewe unakaa off. Kwa hiyo ukikaa off it's okay. Mimi nitachat na watu wengine ambao watakuwa online, nitachat nao.
Usianze kusikitika, basi kwa hiyo ndio utakupo lini sasa, utarudi lini online? Yaani inaonyesha kwamba una nguvu ya machaguo, inaonyesha kwamba wewe unamtegemea. Kwa hiyo hiyo ni njia zinginezo ambazo wanazitumia sana
kukuza soko lao. Muonyeshe wazi.
Kwa sababu nyinyi mnafundishwa kuogopa wanawake, mnafundishwa kuwanyenyekea wanawake, hali ambayo inapelekea uwe mvuto.
Ndicho ambacho mimi nakipigania hapa.
Wewe uweze kujua thamani yako wewe, ujue kwamba mvuto ndio nguvu inayoendesha mahusiano, ndio nguvu inayoendesha mahusiano.
Mahusiano yaendeshi na pesa. Hata kama mimi mtawala, nina sheria, siwezi nikaendesha mahusiano kwa sheria zangu.
Naendesha kwa mvuto.
Sababu kuna wanawake wengine nikiwapa sheria wanani blue tick.
Wanani blue tick.
Na wewe sikiliza, mfanye hivi na hivi.
Hajafanya. Ame blue tick. Kwa sababu kuna wakoloni ambao wanakimbia. Sasa kama hajavutiwa na wewe, sio kila
Usiamini bwana ukiwa mtawala ndio utavutia kila mwanamke bwana, kila mwanamke basi
niingia kwenye inbox yake atende anavyotaka mimi.
No, mimi sikupi fantasy. No. Kuna wengine ambao watakubluetick, kuna wengine ambao watakublock. Mfano kama kuna mfano mmoja hivi ndio ujue kama wataalamu ambao sisi hatujali. Mwanamke mmoja ambaye ni chat naye ilikuwa ni mwezi wa pili kama sikosei. Nilikuwa nimechat naye, kuna vitu kadhaa nilikuwa nimemwambia, nimemcommand na nijui na vitu kama hivyo. Akawa ni blue tick, afu na kama ni block.
Kwa hiyo sisi huaga mwanamke akisha tu blue tick huwa hatutumi message tena, yani message yetu isipojibiwa haitumi message nyingine.
Okay, umetoa msingi mwingine. Ya,
hii ndio misingi ambayo utaikuta ndani
ya hili somo. Message uliotumwa kama haijajibiwa, hamna haja kutuma message nyingine.
Unatuma message nyingine ya nini? Wakati simu ni ya mtu, simu ni ya kwake yeye. Atumii simu ya ukoo kwamba asubuhi simu inashikwa na mama, mchana siku bwana ni simu anatumia kaka, jioni ni siku bwana anatumia mlinzi, bwana mlinzi ndio anatumia ili asilale, akeshe WhatsApp awe analinda huko ipo macho. Acha ufala. Muda wote simu anaitumia yeye. Kwa hiyo kama anaitumia yeye,
message zako anaziona na anazisoma
na zinamfikia.
Kwa kama kujibu, unajua huyu mwanamke havutiwi na mimi ama anacheza drama. Yule mwanamke akamnitafuta. Tafuta ni juzi tu hapa. Yeah, ilikuwa ni juzi. Mimi tayari nishafuta namba, nishasonga mbele.
Nikutana na message imeingia pale inasema,
kwani wewe nani? Message imeanza hivyo. Okay. Sasa wewe unamaanisha nini?
Ndipo akatuma voice. Ujue kuna kipindi fulani nimekuta hivi, nimekutana na message. Kumbe chat zile hajazifuta, zipo. Kwa nini? Kwa sababu wanaume watawala tunaacha kumbukumbu kwenye akili za wanawake. Kwa nini? Tunaenda kinyume na mabwege walio wengi. Kwa hiyo sisi kinamfanya mwanamke kila siku anatafakari, yaani anabaki anafikiria, huyu mwanaume wa aina gani? Huyu mwanaume wa aina gani? Kwa miezi mitatu, miezi minne hajafuta chati zangu, zipo.
Zipo.
Akani unblock yeye mwenyewe na akanitafuta yeye mwenyewe kwanza kunielezea, ulijua uliniambia bwana nitumie picha zako hapa sasa hivi, mimi nikaona oh, hivi na hivi, nikaona tu nikublock na nini.
Mimi sikuendelea mbele, nikasema tuma picha zako, kwa sababu kumbe nisikilize, kumbe tulikuwa tumeishia hapo.
Yaani lazima tuendelee pale tulipoishia.
Kumbe tuliishia hapo. Sikusema hichi ninachokuambia kwamba kumbe tuliishia hapo, no.
Alivyosema ulisema bwana nataka picha zako sasa hivi, kwa hiyo mimi nikaona unanicommand, unaniforce, nikakublue tick, nikakublock.
Mwanamke ata confirm, ata confess ya ili wanaelewa ndani ya darasa la wanaume watawala
tunasoma haya. Mwanamke ana confess kwenye vitu gani na wakati gani, muda ambao alifanya drama, muda ambao alifanya upumbavu, anataka kunase wewe,
ata confess ili kujisafisha,
ili kuiweka thamani yake salama mikononi mwako wewe.
Kwa hiyo ndio mwanamke akaniambia vitu kama hivyo, nikamwambia okay, tuma picha zako, kwa sababu ndio tulipoishia hapo. Sikumwambia kwa sababu ndio tulipoishia hapo, no, nikamwambia tuma picha zako. Mara baada ile voice akatuma zile picha, tuma picha pale, nikamwona, akasema okay, kumbe ni wewe.
Yaani kwa dharau sana, nikajua mpisi kali sana, lakini lazima ucheze hizi drama ambazo nimewaambia.
dem ni mkali, Okay, sikwambia ninyi, niliwaambia wanaume watawala darasani kwamba
unatakiwa uvunje kiburi
chake. Kama ni anatumia picha, ni mrembo, bla bla, unajua namna ya kuvunja kiburi chake. Nikamwambia kumbe ni wewe. Tuma picha zako. Mimi msikiza, nenda kacheza na watu wenzio, achana na mimi. Akatuma message, akatuma emoji za kucheka cheka, ka blue tick. Futa namba, weka archive huko. Kaendelea mambo yangu.
Kwa hiyo unataka kujua kwamba wewe kitu ambacho kitaendesha mahusiano ni mvuto.
Ni mvuto.
Na mvuto haupatikani hivi hivi. Mvuto ni sheria ya asili ambayo muumba wako wewe ameitengeneza katika uwiano, kwamba ikitokea katika mizani hii, mizani zikienda katika namna hii, huyu mtu lazima avutiwe na huyu. Mizani ikienda katika namna hii, huyu mtu lazima avutiwe na huyu.
Kwa hiyo mwanaume asipovutiwa na mwanamke, lazima mwanaume atakuwa na drama kwa huyo mwanamke, atakuwa anamsumbua. Japo kwa mwanamke anavutiwa na mwanaume. Kwa kuna muda inatokea wewe unavutiwa na mwanamke, mwanamke avutiwi na wewe. Wewe unavutiwa na mwanamke anavutiwa na wewe, wewe huvutiwi naye. Wewe unavutiwa naye, yeye havutiwi na wewe.
Hiyo inatokea, hiyo inatokea. Lakini asilimia kubwa mwanamke anavutiwa na mwanaume kwa asili.
Ukiweza kusimama kwenye kanuni za asili
utavutia, kwa sababu wao wamepewa sheria moja ya mvuto kwa kigezo kimoja cha hypergamy yao.
Kwa mwanaume ambaye atakuwa ni mwenye msimamo, atakuwa mwenye ujasiri,
rudi kwenye somo Ishi Naye kwa Akili.
Pale limeelezea kwa kina sana. Rudi kwenye ile somo
limeelezea kwa kina sana Rudi kwenye somo la Huyu ni Mwanamke, limeelezea kwa kina sana muunganiko upo vipi kati ya mwanamke na mwanaume.
pale. Sirudii hilo, sirudii. Rudi pale ukalisome uelewe. Kwa hiyo kinachotokea ni nini?
Mimi nachokiongea hapa ni kwamba wewe uweze kuwa na power ya mvuto
ambayo ndio inayoendesha mahusiano, sio pesa, sio sheria. Sababu kama sheria zangu zingekuwa zinaendesha mahusiano, ningeendesha wanawake wengi sana, peleka peleka, lakini ni mvuto.
Mvuto nini? Mvuto sasa ndio kipimo cha ukike kutokana na jinsi vile ulivyo, kutokana na jinsi unavyosimama, kutokana na jinsi unavyoenda sambamba na kusudio la asili,
kwamba wewe ni mtawala, yeye ni msaidizi kwako wewe. Hapo ndipo utakuwa na mahusiano imara. Blaza. Hapo ndipo utakuwa na mahusiano imara. Utaanzisha mahusiano pale WhatsApp, pale online,
pale online utayaanzisha wewe.
Kwa nini? Kwa njia hii, mvuto.
Na mvuto unatengenezwa vipi? Mvuto ni utawala wako wewe. Mvuto sio msaada.
Na wanawake wengi nimekwambia wewe wasikilize.
Bana, ukitaka mwanamke avutiwe na wewe, ukitaka mwanamke awe mwaminifu kwako wewe, ukitaka mwanamke akupende sana, ukitaka uteke akili ya mwanamke, ukitaka bla bla bla, na wanaoongea ni wanawake, na muda mwingine wanaongea ni mabwege pia.
Lakini wewe wasikilize sana wanawake wanachoongea. Jiulize, Hawa wanawake wanachosema wao wanafaidika na nini? Sawa, wamvutiwa na sisi, nimeweza kuinasa akili yake.
Okay, nimeinasa eh? Okay, sawa, okay, sawa. Ya, nimekuelewa vizuri, nikiwa natoa pesa, nikiwa natuma message zote kutwa mara tatu, nikiwa naingia kwenye inbox yake namnyenyekea, nikiwa nafanya hiki, nikiwa namuomba, nikiwa namtoa out, nikiwa namnunulia zawadi.
Okay, sawa. Nimemnunulia zawadi, nimefanya hiki, sawa, nimemnasa. Anafaidika na nini yeye?
Huyu mwanamke atafaidika na nini?
Sawa, mimi unachoniambia unanisaidia kumpata huyu mwanamke, na vitu unavyoniambia nifanye ili niweze kumpata huyu mwanamke. Sawa, vitu ninavyovifanya ni kujitoa sana. Okay, najitoa sana kwake yeye. Yeye anafaidika na nini? Kwa maana yake kumbe yeye anafaidika na mimi kujitoa sana, kumbe yeye anafaidika na mimi kununua zawadi, kumbe yeye anafaidika. Kwa kumbe mnanifundisha namna ya kumfaidisha mwanamke, sio namna ya kuingia naye kwenye mahusiano katika namna ya kunifaidisha mimi, kwa sababu hamna mwanamke atasema
ili uweze kuingia kwenye mahusiano, ili uweze kudumu, ili uweze kufanya hivi, inatakiwa mwanamke, hiyo mwanaume lazima uweze kuwa mbinafsi sana, lazima uweze kujisimamia wewe kama wewe, lazima uweze kuweka sheria zako, lazima uweze kuweka kanuni, lazima uhakikishe kila mwanamke anatii, lazima uweze kuhakikisha kila mwanamke anafuata njia zako wewe, asipofuata njia zako wewe mpige chini.
Na wanawake wachache sana utakutana na hizo content, wachache sana, wanawake wachache sana ambao wewe utakutana nao, utakutana na hizo content, ila walio wengi wanakufundisha jinsi ya kumnufaisha mwanamke, wanakufundisha jinsi ya kumnufaisha, hawakufundishi jinsi ya kunufaika na mnufaike na mahusiano yenu.
Kwa hiyo kama unawasikiza wanawake mitandaoni, unajua na kutengeneza wewe kuwa mtumwa, kuwa mtumishi. Na wanaume wengi kwa sababu mafala, kwa sababu mapumbavu,
wanaamini kile ambacho wanawake wanaongea mitandaoni ndio kinabidi wafanye.
Inabidi bwana wewe unaita zawadi kila siku, inabidi bwana wewe unamsifia sana, inabidi wewe.
Huo ni upumbavu.
Nimekwambia mizani
ya kumpata ni sawa sawa na mizani ya kujitoa ama kuto kujitoa.
Kwa hiyo unavyojitoa sana kwa mwanamke wako ndio jinsi ambavyo unavyozidi kumkosa sana mwanamke huyo.
Kadri ambavyo haujitoi sana ndio jinsi ambavyo unajiwekea nafasi kubwa sana
kwa huyo mwanamke ya kumnasa huyo mwanamke.
Mzee Sonelo.
Tutaingia kwenye mahusiano kwenye WhatsApp, hamna DP, kama DP ipo lakini hamna picha
yenye sura yetu sisi watawala. Lakini bado tunaingia kwenye mahusiano huyo mwanamke kwa sababu hakuna tunachotoa. Tunamnasa kwa asili, ile asili ya kweli, kwa sababu ni kanuni za asili ambazo hizi kanuni hata vipofu, jiulize, kwani vipofu hawapendi? Kwani vipofu hawana hisia? Kwani vipofu hawazaliani? Kama wanaweza kuzaliana inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wewe ili uweze kuingia kwenye mahusiano haihitaji uwe na vitu vya nje, haihitaji ujitoe sana, haihitaji uweke juhudi nyingi sana.
Pale WhatsApp haihitaji hilo, haihitaji hilo. Kinachohitaji wewe ni kutambua michezo yao
na kuenda kinyume nao na kufanya unavyotaka wewe.
Mfano, kuna mwanaume mmoja juzi alikuwa na comment bwana, walikuwa wanazungumzia masuala ya kukataliwa, wake hawajui kutongoza, na wengine wanasema bwana mimi sijui kutongoza. Kuna wanaume wengi hawajui kutongoza, I know. Kwa hiyo wanasema, na Mwalimu Sonelo kuna jambo moja akaongea, ngoja nitoe mfano. Mwanaume akasema mimi yule mwanamke nilivyomwambia, akasema bwana
mimi sitaki wanaume vichaa kama wewe
na bla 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 bla, akaongea. Mimi nikamwambia okay, nikamwambia huyo hapo, ungeambia hivi, sawa, mimi ni kichaa kweli, lakini na ukichaa wangu wewe ni mwanamke ambaye naona unaendana sana na vichaa aina kama mimi, kwa hiyo nakupenda sana, tukiwa kwenye mahusiano.
Mwanamke mmoja akacomment pale chini emoji ya kusonya. Kwa maana gani? Kwamba mbona unawafunua, mbona unatufunua ukweli, mbona unafunua uhalisia?
Nikamwambia sikiliza, na kitabu cha amri 10
za kuanzisha mahusiano, jinsi ya kumtongoza mwanamke kitawala.
Hichi kitabu ambacho utakipata kwa 30,000 za Kitanzania
kinakupa kanuni za namna ambayo ya kuanzisha mahusiano.
Wewe mwanaume utakipata hichi kitabu. Kwa hiyo description hapo kuna namba, kuna mawasiliano, yachukue
ili uweze kukipata.
Wewe ambaye unajua matatizo, wewe mimi naogopa, nina hofu sana. Yaani mimi kusema kweli nashindwa, sijui natongozaje, nafanya hivi nakataliwa. Kuna muda mwingine mmoja akasema bwana, uje mimi nilikuwa namtongoza mwanamke, nikamwambia bwana nilikuwa nakuota kwenye glass bla bla bla, Akasema
akanizaba kofi.
Sababu mnaishi maisha ya kipumbavu, mnaishi kwenye njia za kijinga sana.
Movie, maigizo yanawadanganya sana wanaume wengi, yanadanganya mno. Kwa hiyo unatakiwa kulijua hilo,
unatakiwa kulielewa hilo my brother.
Kwa hiyo nilichosema hapa kwamba mimi nakupenda sana bla bla, usije ukakimeza ukasema bwana ndo ni jinsi ya kumtongoza,
utafeli.
Ile kesi yake ilikuwa inataka namna ambavyo
uonyeshe ujasiri wako kwa mwanamke atakukosoa wewe.
Mwanamke mwingine pia kama bwana ni mwanamke ambaye kama hizo kwanza uko wapi? Ah, mimi nipo sehemu fulani, baada ya siku fulani nakuja sehemu fulani. Akasema ah, unakuja kumbe upande huu, basi mwanamke unanifaa.
Ah, mimi sio malaya, mimi sio kahaba. Mimi kwa nimekwambia nakuja kujiuza huko. Mimi nakuja huko kufanya issue zangu hizi.
Nikasema okay, I know. Relax, tulia hapo. Wewe sio malaya. Mimi sijasema wewe kwamba unakuja kufanya hivi. Nikamwambia sio malaya. I know. Ila ni mwanamke fulani ananivutia bla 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 bla.
Akarelax, akatulia na vile
nikamwambia sikiza, hebu leta namba ya normal call
tuongee zaidi. Ndio ndivyo ambavyo unamchukua mwanamke.
Kwa kuna kesi ambazo zinakuja na namna ya kuact,
anakutikisa.
Sasa pale mabwege wanaanza kusema bwana samahani, aitegemea nitaomba samahani, hivyo kuja mpanic. Kwa unaona mimi ni malaya. Oh, mimi nimekuja huko kufanya kazi zangu, nafikiri mimi nakuja kujiuza sijui.
Alikuwa anategemea kwanza,
ah, samahani, ningeweza kuomba samahani. Ah, samahani sana, mimi sikumaanisha hivyo, mimi nimaanisha kwamba hivi. Sikujielezea hivyo kwamba okay, relax. I know. I know wewe sio malaya. I know. Relax. Acha wenge. Hiki na hiki nachimaanisha ni hivi na hivi, nataka ufanye hiki.
Tayari. Kwa kinachotakiwa ni usikalili ili uelewe maarifa, ili uelewe
ni lazima uyasome,
ni lazima ukae chini ujifunze, ni lazima uwe na misingi.
Ila kama unaishi kwa kukalili, it's okay. Unaona wanaume wengi wapo kwenye mahusiano ambayo yanawaumiza sana, wapo kwenye mahusiano ambayo ni ya moto sana.
Kwa nini? Kwa sababu hawezi kuanzisha mahusiano mengine, kwa anajua nikimwacha huyu mwanamke nitaenda wapi.
Hawezi kuanzisha mahusiano mengine.
Kwa wanabakia kwenye mahusiano ambayo yanawaumiza, wanaishi kwenye moto ndani yao, kwa sababu huku nje hawawezi kutongoza, huku nje wanakataliwa, huku nje wanasumbuka sana. Kwa nini? Kwa sababu hawajui njia.
Kwa ile mahusiano ya kwanza alibahatisha, aidha kwa sababu ya urafiki, kwa sababu kuna muda watu wanatembea kwenye kanuni za utawala bila wao wenyewe kujua.
Hiyo siku anamtongoza ndio siku ambayo mkuta mwanamke yupo kwenye hot, kwenye kipindi ambacho anataka mahusiano sana, kwa kamnasa ikawa rahisi. Lakini sasa hizi hawezi kufanya hivyo tena,
hawezi kurudia kile kitu tena. Kwa wanaume wengi wapo wengi sana wanaoteseka kwenye ndoa, kwenye mahusiano,
wanakosa matokeo. Lakini huku nje wanatamani kuanzisha mahusiano ila wanafeli,
wanakataliwa sana, wanaumizwa sana. Kuna swali ambalo niliulizwa na mwanafunzi wangu mmoja pale darasani, akaniambia mwalimu, kuna rafiki yangu mmoja hivi nikimwangalia naona kama mtawala, lakini nikimwangalia namuona bwege.
Vipi? Yaani kwa mwanamke wake, mke wake anamtii, anamheshimu hivi na hivi, lakini huku nje wanawake wanamtiti ovyo, wanamtiti kama fala, wanamtiti kipumbavu, hawamheshimu. Je, mwalimu, hii ni ikoje hii?
Nikamwambia okay, huyo ni bwege, ila mwanamke wake ameweka kwenye kundi la husband. Kwa ameweka kama kwenye kundi la husband, kuna mengi yanaendelea ambayo sitosema hapa,
ila kuna mengi ambapo nyuma pale yanaendelea. Kwa yule mwanaume anateseka nje kuanzisha mahusiano kwa sababu ndani kuna moto, na huku nje hawezi kwa sababu hana kanuni.
Kwa hiyo inabaki watu wanateseka huku nje.
Huku nje anatumia gharama nyingi sana.
Wanaume wengi wanatumia gharama nyingi sana nje kuliko ndani,
lakini bado wanasafa sana.
Kwa nini? Kwa sababu hawajui kutongoza, hawajui kanuni,
hawajui mahusiano.
Na ndio maana nikakuletea kitabu
cha Sio Fumbo.
Uweze kumjua mwanamke,
uweze kujua mwanamke tabia zake, uweze kujua mwanamke katika makundi yao, uweze kujua mitazamo yao, uweze kumuelewa mwanamke.
Ukipata kwa shilingi 25,000. Hicho ni kitabu ambacho kitakufunua mengi sana kuhusu asili yao,
kuhusu maono yao, kuhusu mawazo yao, kuhusu mipango yao, kuhusu jinsi wanavyotazama mahusiano, kuhusu jinsi wanavyotazama ngono, kuhusu jinsi wanavyotazama maisha, kuhusu jinsi wanajitazama wao kama wao
katika sheria za utawala
na sheria za kibwege mbugani.
Ila kama unaenda kama kipofu, umesema bwana mimi nimechagua tu kwenda katika kubahatisha ili itokee, itatokea, ikitokea basi imetokea na amepanga Mungu.
Umepanga wewe.
Kama unanisikiliza mimi, hajapanga Mwenyezi Mungu, umepanga wewe.
Kwa sababu wanadamu wengi wanajificha kwenye kivuli hicho, bwana Mwenyezi Mungu amepanga. Kuna mengi ambayo Mwenyezi Mungu anapanga,
lakini wewe umepewa nafasi ya kupanga
pia. Umepewa nafasi ya kupanga.
Moja kati ya nafasi ya kupanga, wewe umeachiwa uhuru wa kufanya maamuzi,
wa kuchagua
kipi ufanye, kipi usifanye.
Ingekuwa hujapewa uhuru wa kuchagua, watu wote wangekuwa wanatenda mabaya ama watu wote wangekuwa wanatenda mema tu. Watu wote wangekuwa wanatenda mema tu.
Kwa nini? Kwa sababu wangekuwa hawana uwezo wa kuto kuchagua.
Wangekuwa wote watu wanafanya ibada muda wote. Kwa nini? Kama unavyosikiza, ukisikiza bwana hadithi na vitabu mbalimbali, malaika wanasifu muda wote, hawalali wala wakeshi, muda wote wanasifu
kwa nafasi ambao wapo. Kwa hiyo na wewe ungekuwa kwenye hiyo nafasi, una chaguo.
Wewe ni nguvu kubwa ambayo una Mungu wako amekupa uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo usijifariji kama Mwenyezi Mungu amepanga hivi bwana, nipate tu haya mahusiano mabaya.
Wewe ndiye uliyechagua. Yeye amekwambia ishi nao kwa akili. Na akili gani?
Mwalimu Sonelo ana roho mbaya, ana uchoyo,
amekuletea akili yenyewe ndio hii,
uweze kuiona. Kwa hiyo ukipitia vipindi vyote vile vya akili yenyewe utaona kweli kumbe akili yenyewe ndio hii, sio ule upumbavu wa mbugani.
Ndipo utakuja kugundua kwamba hakupanga Mungu wako, wewe ndio uliokuwa unapanga kutokana na upumbavu wako wewe.
Hilo ndio bidi ulijue my brother, sio mimi.
Ni maarifa, ni kanuni, ni sheria za asili
za mahusiano. Kwa wanaume wengi wanateseka sana kwenye mahusiano. Wanaume wengi wanateseka sana kwenye kuanzisha mahusiano.
Wanateseka sana.
Nikisema wanateseka sio uongo kwamba nawateseka, nataka tu wanafunzi waje wanunue vitabu, wanateseka sana bwana, ili nahamasisha ili mje msome mjifunze darasani kwa wanaume watawala.
Hapana, ninashuhudia sana
kwenye magrupu. Nipo kwenye magrupu, naona, ninatazama,
naona jinsi ambavyo wanaume wanateseka sana.
Naona jinsi ambavyo wanateseka sana.
Kutongoza tu
inakuwa shida. Kuongoza mawasiliano tu
inakuwa shida.
Ndio maana nikaona okay, sio kesi, tuletee akili yenyewe. Baada ya akili yenyewe nikaona okay, akili yenyewe pia kuna kitu hapa kikae sawa. Ngoja niletee kosa kubwa, uone kati ya makosa
ambao nisema wanaume wengi wanaamini kwamba vile ambavyo walivyo wao na wanawake ndivyo vile vile wanavyofikiri, ndio vile vile wanavyowaza, lakini sivyo. Wewe unaamini vile unavyotoa msaada wewe ndivyo mwanamke naye anaona msaada ule vile vile, sivyo. Ndio maana nikaita kosa kubwa.
Sikiza kile kipindi kina msingi mkubwa sana. Sasa msingi mkubwa sana ni msingi mkubwa sana ambao ni wasili sana, ambao wanaume wengi walitakiwa ushikilie. Yaani unavyoamini kwamba mwanaume, unavyoamini bwana jinsi anavyojitoa ndio jinsi,
maana wanaume wengi kwa nini wanajitoa sana? Kwa nini wanakuwa wema sana? Kwa nini wanakuwa wanapatikana sana? Kwa nini wanakuwa wanasolve sana matatizo? Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kwamba ninavyosolve matatizo sana, huyu mwanamke atanipenda. Kwa nini? Kwa sababu anaona jinsi ninavyosolve inaonyesha thamani, ninavyosolve inaonyesha juhudi, ninavyosolve inaonyesha mapenzi. Anaamini jinsi ambavyo yeye anavyoona mapenzi, anavyotafsiri mapenzi, anavyotafsiri juhudi, ndivyo vile vile anavyotafsiri mwanamke. Hilo ni kosa kubwa sana.
Sivyo? Kiuhalisia sivyo. Na nilikwambia wazi kwamba sivyo, na wewe unaona
kwamba ni sivyo. Kwa sababu unakosa matokeo. Unakosa matokeo kwa nini? Unakosa matokeo kwa sababu mwanamke haoni kama unavyoona wewe, afikirii vile vile kama unavyofikiria wewe.
Na kuishi hapo. Kaona okay, mwanamke anafikiria vipi sasa?
Kukuletea asili ya mwanamke.
Ama dini amekaa kwa ngazi, my brother.
Ama somo amekaa kwa ngazi. Kwa mwanafunzi yote ambaye atafuata nilichokiweka hapa
YouTube, huyo lazima afanikiwe. Na mwanafunzi mmoja ambaye makini sana pale darasani, man, ni mwanafunzi makini sana. Yaani najivunia sana. Alikuja akiwa fala, akiwa bwege, akiwa elewi kitu. Ila saizi man, ni miezi mingapi hivi tupo darasani? Okay. Yeah, huu unaenda mwezi wa 3. Of course, mwezi wa 3.
Ila ana mabadiliko makubwa sana, ana uwezo mkubwa sana, ana upeo mkubwa sana.
Najivunia sana my brother.
Najivunia sana nikipata kibali cha kutaja jina lake, na wewe bwana mtawala fulani, hakika una makofi yako. Yeah.
Kwa hiyo amefuata huu mtiririko. Hiyo ndio imani yangu.
Sababu hii hekima haiji bahati mbaya. Hii hekima haiji bahati mbaya bwana. Itatokea tu siku nimeamka, nimebahatika, ninafahamu mambo, ninafahamu wanawake.
Achana na upumbavu. Ni juhudi, ni nidhamu, ni utayari, ni dhamira
ya kutenda. Na nimekuwekea direction. Kila kitu nimekuchorea ramani, pita hapa, ingia hapa, tokea pale.
Ila kwa sababu unaendeshwa na hisia, unaendeshwa na upumbavu, unaendeshwa na mambo mengine ya kijinga, bado wewe mguu mmoja upo nje, mguu mmoja upo ndani, bado hujaamua kujifunza huu utawala,
huwezi pata matokeo. Kama unasikiza hii motivation, unaamini motivation, meblaza, huwezi pata matokeo. Kwa sababu hii sio motivation.
Hii ni darasa, hii ni shule. Ndio maana nimekupangilia masomo, nikakuletea huyu ni mwanamke ili uweze kuijua asili yake. Ujue bwana, kumbe asili yake ndio hii. Kumbe kusudio la mwanamke ndio hili. Kumbe mwanamke kama anaenda kinyume na hili, basi kumbe siwezi kumpata. Kumbe akipita njia hizi na mimi nikienda katika njia zake hizi,
kumbe namkosa. Kumbe inatakiwa nisipite huku. Kumbe inatakiwa nikae hivi. Kumbe wanaume sisi natakiwa tuwe hivi.
Ndio ndivyo ambavyo mimi nimekuonyesha wewe uijue asili yake.
Kisha baada hapo nimekuletea somo hili toka kwenye inbox yake, somo la matendo. Na baada ya kuijua akili yake, unajua kwamba okay, natakiwa niishi naye kwa akili. Okay, natakiwa niishi naye hivi. Sasa
nimejua asili yake, nimejua kosa kubwa kwamba sitaki kufanya hili kosa. Sasa naingia kwenye matendo. Wanavyotenda wanatenda vipi? Ili na mimi ninavyoingia namchukua vipi? Naanzisha vipi mahusiano?
Tunaanzia kwenye tool.
Kwa hiki ni kifaa
cha utendaji ambao unaanzia kwenye kuchati. Sasa mahusiano lazima aanze kwenye njia hizo mbili. Njia ya kwanza mazungumzo, ama njia ya message. Mazungumzo yanaweza kawa ni ana kwa ana, ama katika voice call, ama katika simu. Halo, halo, ya namna hiyo.
Lakini message
unaweza ukasema kuna message ya ana kwa ana. Otherwise mwe mabubu, mnatumia makaratasi, umeandika pale mstari mmoja kwa peni, katakata, anakupenda sana, navutia na wewe, ujue mwanamke, unaandika, unampa naye anasoma, alafu anakujibu. Kama kuna nyimbo moja iko inaitwa Binti Kiziwi.
Bla bla bla, binti kiziwi, bla bla bla, binti kiziwi. Maana yake ni kiziwi. Kwa hiyo alikuwa jamaa kana anaenda amechora picha, amechora hivi. Kwa sababu binti ni kiziwi, zinamtaka, ni mrembo. Nafanyaje?
Ukienda na mistari bwana, unajua ni mwanamke ambaye unanivutia sana.
Utakuwa fala.
Kutoka vile unapigia mbuzi gitaa, afu na una panic, mbona haichezi? Sababu haielewi huo mdundo.
Inabidi ufanyaje? Inabidi uende kama alivyo.
Sasa nyote ni sio mabubu, nyote mnaongea. Kwa kama mnaongea mtatumia makaratasi. Na mnafahamu ile ambao mkopo shuleni na mambo kama hayo ya kuandika vimeme, man. Kama hujapita kwenye hiyo stage huwezi kuelewa. Na huko sizungumzii tena.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Ni njia mbili, maneno ama SMS.
Sasa hapa ndo nakufundisha
namna gani ya kumnasa kupitia SMS, kupitia text, namna gani ya kufaulu kumvutia, kwa sababu hapo unahangaika wewe kutengeneza mvuto.
Hilo ndo ambalo nalipigania hapa,
ni mvuto tu.
Kisha ujue namna ya kuwa,
kwa sababu ukisimama kitawala utavutia, utamvutia mwanamke yoyote yule aliyesimama kwenye asili yake.
Natolea mifano mingi sana, kuna mingine ambayo siwezi kuwatolea hapa, ila darasani kule naonyesha vitu vingi sana. Kama mwangalie mwanamke yuko anaongea naye, lakini angalia siku ya kwanza anavyoongea naye, anaongea na mimi kama vile anaongea na fala, lakini angalia dakika kadhaa anabadilika, anaona kama vile anaongea na mtawala. Kisha baada ya dakika kadhaa, baada ya siku, unaona kama anaongea kama anaongea na mfalme.
Simu ya kwanza tu,
halo, yeah, halo, yeah, shikamoo daddy.
Mwanamke ananyenyekea, wewe unaitwa daddy, wewe unaitwaje?
Nasikia shikamoo baby. Au wewe, oya, wewe vipi? We ng'ombe, we mbuzi, we mbwa upo?
Mwanamke wako huyo.
Na unasema bwana, sisi ni washikaji sana. Wewe ni fala sana, blaza. Kwa hiyo haya matokeo mazuri wanayapata watawala. Kuna mtawala mmoja darasani pale akasema, hakika wanaume wafalme ndio wanaolinda kingdom zao.
Maana yake nini? Wanaume wafalme ndio ambao wanaenjoy mahusiano.
Wanaenjoy mahusiano. Sisi hatuna stress.
Kwa nini? Tunapata kile tunachokitaka. Tunapata kile tunacho.
Kitaka kwenye mahusiano. Kwa hiyo blaza, unatakiwa kujua hilo. Jinsi ambavyo unajitoa sana
ndio jinsi ambavyo unavyozidi kujifungia nafasi ya kuua mvuto, ya kujiweka mbali, kuvutia zaidi. Unajiweka kama tunda ambalo limeiva, linatakiwa likaliwe.
Kwa hiyo wewe unajiandaa kwenye matumizi ya hiyo siku. Utatumika kama diet ile ya usiku, kama utatumika kama eneo la juice ile kusindikizia bwana, hapa kuna mikate migumu, ni kila mikate itakaba, kwa hiyo inabidi nifanyaje? Niweke juice pembeni.
Kwa mwanamke anakutazama hivyo, nakutumia
blaza.
Inabidi ulielewe hili
nalokuambia hapa. Inabidi ulielewe hili. Badilisha mada.
Ndio kubadilisha mada anazoleta yeye. Muondoe kwenye hizo drama, badilisha mada, ongoza mazungumzo.
Mwanamke mmoja hivi nimwambia, wasikize, mimi zaina mambo yangu mengi sana. Kwa hiyo kama upo kwenye mahusiano na mimi it's okay, ila mimi na ratiba nyingi sana. Kwa muda unaweza kupita tujawasiliana hata wiki, mwezi hatujawasiliana. Yeye kuna issue ambazo anazifanya, mimi kuna issue ambazo nazifanya. Nikasema it's okay, mimi na mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa sasa hizi ulielewe hilo. Kwa sababu kapita wiki hatujawasiliana
ni kawaida, mwezi hatujawasiliana, kwa sababu mimi nime focus kwenye vitu vyangu.
Na tabu nipigie simu, mimi ndo naongoza Ya, halo.
mazungumzo.
Ya, shikamoo dadi. Marahaba. Hujambo?
Sijambo, bla bla bla.
Inakuaje? Fresh, mzima, mzima.
Mimi ndo naongea hapa.
Amenipigia yeye,
naongea mimi.
Sio nianze kumsikiza, hey, halo. Ya, unajua bwana huku.
No, mimi hapa naongoza mazungumzo.
Okay, fresh. Kwa hiyo ile project inasemaje? Ah, ile bwana ipo na hivi na hivi na hivi. Ah, okay. Nikajua umenipigia hapa ushamaliza ile project. Ah, hapana, bado ndo naingikia. Hapo itachukua muda kadhaa, ni wiki moja imebakia hivi na hivi. Okay, sawa. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo bila shaka wiki inayofuata tutakuwa pamoja, si ndio? Ah, ya, lakini hapo kuna kitu na hiki na hiki. Okay, sawa. Kitu gani kingine ambacho nataka nikisikia hapa? Umenipigia simu. Kitu gani kingine nataka nikisikia? Ah, bwana najua nakupenda sana ama bla bla, kuna hili na hili hili bla bla.
Wewe ongoza mazungumzo wewe.
Hata kama nikupigia simu,
ongoza wewe mazungumzo.
Ongoza wewe mazungumzo. Utaambia okay, niambie.
Ukiwa unaongea vitu ambavyo vieleweki, wewe ongea kile ambacho unaamini kinakunufaisha wewe, kile ambacho unaamini kitakujenga wewe, kile ambacho kitakunufaisha wewe.
Huyo mwanamke lazima anase kwako wewe.
Lazima anase kwako wewe.
Kwa sio kwa sababu bwana, na mimi nione mahusiano, tutakuwa tunawasiliana kila mwezi. No, hii ni master level my brother.
Hii ni master level.
Wewe ingia kwenye mahusiano ambayo mtawasiliana kila siku. Kila siku, kila baada ya siku mbili. Fresh. Anza taratibu, usipanic. Sio kaingia huku kwanza mwisho wa siku umekaa ufanyi kazi unasubiri, mbona leo hajapiga simu, mbona imepita wiki, mbona imepita, mbona inaenda kumaliza mwezi, sasa mahusiano yatakuwepo kweli?
Una panic. Kwa sababu mimi sijishikizi kwenye mahusiano, ambao okay, wewe ukitaka kuwa na mimi fuata sheria zangu mimi.
Fuata sheria zangu mimi. Kwa sababu mimi sijaoa. Sijaoa. Kwa kama sijaoa inamaanisha nini?
Kuna wanawake ambao lazima niwapige friend zone, ambao watakuwa hapo wanazunguka, afu mimi ndo nitachagua mwanamke gani ambaye atakuwa sahihi.
Nenda kuwachunguza. Kwa nenda kukaa nao kwa ukaribu, nenda kuwa study.
Ndio kile ambacho kinatakiwa. Kwa kifika wakati wa kuoa, wewe ukurupuki kama fala.
Umekutana na mwanamke tu wiki,
mwezi, tayari unamweka ndani. Ulivyokuwa lipumbavu, ulivyokuwa jinga, hujui chochote, umfahamu, ndio umejuana naye wiki, wiki mbili, mwezi.
Ndio bwana. Kuna changamoto nyingi ambazo mnajiingiza wenyewe mabwege.
Changamoto nyingi ambazo mnajichimbia makaburi wenyewe mabwege. Mnajichimbia wenyewe.
Changamoto nyingi sana mnajichimbia wenyewe. Kwa hiyo inabidi ulijue hilo.
Inabidi ulijue hilo
my brother. Umeona, inabidi ulijue hilo. Na unaenda kusikiliza madini mpaka hapa, kisha umesubscribe. Sio unatikisa kichwa tu unachekelea, yes bwana, madini ya leo ni moto sana. No. Kisha umesubscribe, tuna support hii channel, tunaenda kusupport na muda mwingine tunamsupport pia na mwalimu,
endelee kukomaa, endelee kutengeneza madini,
Endelee kuitengeneza hii channel yetu izidi kuwa bora, tutengeneze darasa la wanaume watawala.
Kwa hiyo nawapongeza sana wale ambao wanaenda kusupport hii channel. Pongeza sana kusupport hii show, nawapongeza sana watawala. Kwa hiyo tuendelee, tumalizie hapa. Tumalizie. Yes, tumalizie hapa, tumalizie. Tumalizie hapa. Kwa hiyo ukienda kinyume na hapo, usibadilisha mazungumzo, ujue atakuona wewe.
Ukibadilisha mazungumzo atakuona wewe ni mtawala.
Ukibadilisha mazungumzo,
ameita drama, ameita image, ameita hiki, wewe ukamuondoa kwenye ile michezo yake, kwenye zile drama zake zile, ukamuingiza kwenye njia zako wewe.
Atakuona wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Atavutiwa na wewe sana. Kinachotokea ni nini?
Atakuona mtawala.
Kinyume na hapo,
Kinyume na hapo, tofauti na hapo, ujue anakuona wewe ndo mume wake, ama anakupiga friend zone
ili kukutumia zaidi
kwa kukubadilisha, kwa kubadilisha, kwa mabadilishano ya attention na juhudi zake na juhudi zako wewe. Yani akikujibu text kwa emoji za kopa, tayari unachanganyikiwa.
Unaona kama vile basi dunia hii ndo yako,
kwa sababu tayari ashakunasa.
Ukishaingia kwenye matumizi umeshajiseti mwenyewe meblaza. Huo ndo mfumo wa mwanadamu ulivyo. Ukishawekeza tayari unawaza kesho. Kwa kwenye kuwaza kesho unafikiri bwana kesho atanijibu hivi. Unaingia usiku unalala unaota na kujibu message kwa namna hii, unaota anasema hiki, unaota kesho anasema bwana basi nakurekodia video fulani, nakurekodia picha namna
wewe utaota. Kwa sababu umeanza kuwekeza.
Kwa utasubiri makopa kopa yale manini,
na kwa sababu wanajua wanayafanyia kazi. Ndio maana yule mwanamke alisema kwamba hivi hapa photo day mbona hatuioni?
Unaulizia photo day, wanaulizia kwa nini unaulizia photo day?
Faida yake nini? Ili iwe nini? Kwani kuna mtu amepotea? Kwani kuna loko kwamba kuna umu kwenye group kuna soko zimeingia? Si wote ni wanadamu tu wa chat. Kwa nini aulizie photo day?
Na anasema ngoja tutoe ruhusa, ngoja ruhusa itoke juu. Kuna mmoja akasema basi tuma wewe picha. Akasema ngoja admin ya ruhusa.
Maana nini? Ili isionekane ajenda yake yeye.
Ionekane imehalalishwa na admin. That is a game. Huo ndo mchezo.
Mchezo gani? Kuwatumia wanaume kuboost emotions,
kwa sababu akituma picha fulani pale, watu wao makopa kopa pale, watu wanachanganyikiwa,
wanaingia kwenye inbox, wanavyoingia kwenye inbox wanazidi kuzama kwenye inbox, wanazidi kukuza kiburi, wanavyokuza kiburi huko kwenye group and act, anavyo act, wana react, wakireact anazidi ku act, wanavyo act, ana control, ana minimize, control, anaendesha mitazamo, anawaingiza kwenye njia zake yeye, mnaanza kumtumikia.
Anza kumtumikia. Kwa hiyo wanawake wanajua wanachofanya, mablaza wanajua wanachokifanya. Na ukiona unachanganyikiwa emoji zake na picha picha pale, ujue
tayari ni bwege na anaelewa hilo.
Ndio maana
anafanya sababu, ndio mtazamo wake, ndio mtazamo wake anapochati na wewe, mtazamo wa kubadilisha mazungumzo, kuyaingiza kwenye njia zake yeye.
Wanawake wanafanya hilo meblaza, inabidi ujue hilo. Kwa kuna muda atatumia kauli na maneno
yenye kukuingiza kwenye mazungumzo
ambayo anajua wazi
atapata faida na kukutumia kirahisi.
Mfano, mimi nahisi njaa hapa. Ndio mazungumzo, mko mnachati vizuri tu, na kuna mmoja alikuwa anasema, mwalimu, mimi kusema kweli hichi kitu kinanishangaza sana. Kila mwanamke ambaye nikimtongoza,
yani siku hiyo hiyo lazima aniambie ana njaa, lazima aniambie na matatizo. Je, kwani mimi ninavyomtongoza mwanamke ndo naenda na njaa ama ndo naenda na hiki? Mbona sielewi?
Ajui kinachotokea, haelewi my brother. Nikasema okay. Nikamwambia okay, wewe tiba yake ipo. Tiba yake nini? Wewe unaingia kifala, unajua kutongoza ujui, chukua kitabu.
Unajua asili ya mwanamke ujui, nenda YouTube.
Nenda, unajua michezo yao, uijui, wanawake wamegawanyika kimakundi, unajua ujui. Chukua kitabu cha Sio Fumbo uone. Akasema, kweli bwana, hichi kitu kimenifungua sana.
Kuna mtaalamu mwingine amesema kitabu cha Sio Fumbo kimenifunua sana, mengi mengi sana.
Kwa hiyo atakwambia, atakuingiza kwenye njia na maneno ambayo yanaonyesha faida upande wake yeye.
Upande wake, nasikia kodi yangu imeisha, sijui inakuwaje. Nasikia anatamani kutoka weekend hii.
Anajua kabisa mambo wanaosema wewe atakuchochea utake kuonekana naye, utake kuonekana wewe ni mwema, utake kuonekana wewe
ndio mpambanaji, ndio mwanaume
imara.
Sababu nini? Unasikia mtandaoni kelele nyingi, trends, nyimbo, movie. Bwana wewe mhudumie, wewe mspoil, wewe mfanyie hiki, wewe mfanyie hiki, wewe mtoe out, wewe mfanyie hiki, atakupenda.
Mtoe zawadi, atakupenda. Lakini umeshaambiwa uhalisia, wanafaidika na nini? Nyani inakupa solution ya kuzikamata nyani zenzie.
Okay, wewe unaitwa solution, Je, faida ni kukandamiza nyani wenzio, unawachukia sana, ama faida ni nini?
utafaidika na nini?
Unajiuliza hivyo.
Kwani mwanamke akufundisha kuwanasa wanawake anafaidika nini? Maanake naye ni mwanamke, kwa anafundisha, maanake naye anamfundisha mwanaume fulani, anaifundisha saiko fulani. Kwa wanawake wanavyoongea, aongei kuhusu wanawake, anaongea kuhusu yeye, akizungumzia neno la wanawake anajiwakilisha yeye.
Wanawake wengi wanaongea wanajiongea wao. Ni level ya juu ya kuelewa watu, hasa kumuelewa mwanamke. Vingi wanavyoongea,
wanaongea, wanajiongea wao, na wanavyojiongea wao wanaongea katika target fulani, ikiwagusa psycho ya watu fulani wanaowazunguka wao,
na wanajua wazi huu ujumbe utamfikia mwanaume fulani ili afanye hivi, ili apite huku, ili anipate mimi hapa. Kwa kuna mengi ambayo yanaendelea mbugani, kuna mengi sana. Kwa chochote kile
kinalenga kupata juhudi zako for free, pasipo yeye kugharamikia chochote, bali akutumie,
ndipo anajiona mshindi.
Na akimaliza kwako anaenda kwa mwingine vivyo hivyo hivyo.
Wanavyofanya wanawake mitandaoni, wanawatumia tu nyie,
wanawatumia nyie, wanawatumia
sana blaza, wanawatumia mno mitandaoni. Amen, wanawatumia sana. Yaani unatumiwa wewe,
akimaliza anajiona mshindi. Kwa nini? Kwa sababu nimekwambia mwanamke anavyokuja na hizi drama, anakuja katika akili kwamba yeye anajiona mjanja kuliko wewe. Sasa kama anajiona yeye mjanja kuliko wewe, maana wewe ni fala. Kwa hiyo kama wewe ni fala, wewe sio mwanaume ambaye unastahili kuwa naye, kwa sababu kama ameweza kukutumia wewe, inamaanisha mwanamke mwingine ataweza kukutumia wewe. Kama ataweza kukutumia wewe mwanamke mwingine, inamaanisha ataweza kutikisa uchumi wako wewe, ataweza kutikisa akili yako wewe, ataweza kutikisa familia yako wewe. Sasa anawezaje kuweka maisha yake kwa mwanaume ambaye anatikiswa
na wanawake wengine? Kama muonekano wake tu umekuchanganya, anajua wazi yeye sio namba moja kwenye dunia. Wapo wanawake na mionekano mingi, wapo wanawake na mionekano mizuri zaidi yake, wapo mitandaoni, wapo duniani, wapo mikoa fulani, wapo nchi jirani, wapo nchi za baridi, wapo nchi za huku, wapo kwenye wazungu, wapo kwa Afrika, wapo kwa Arabu,
wapo huku na huku. Ukike unaelewa hilo. Siku kakutana naye hata kwa bahati mbaya, hata wakati ambao unanunua chai, hata wakati ambao unakula miogo pale, akapita mwanachuo fulani,
wewe utamwacha,
kwa sababu wewe unaendeshwa na muonekano.
Kwa wanawake wanapima vitu vingi sana. Kwa hii michezo sio michezo ya kiroho mbaya,
ni michezo ya kupima akili yako wewe.
Because they play games, they know, wanajua wanachofanya,
wanacheza mchezo,
wanajua wanachokifanya kwako wewe, lakini wewe hujui wanachokifanya.
Kwa hiyo endapo utaingia kwa wanachokifanya, inamaanisha wewe hauna akili, wao wana akili kukuzidi wewe. Sasa kama ana akili kukuzidi wewe, wewe ufai kuwa baba, ufai kuwa kiongozi, kwa sababu utamuingiza shimoni
yeye na kizazi chake. Huo ndo uhalisia ulivyo. Kwa sio mwanamke aeleweki, mwanamke anaeleweka, ila lazima uielewe asili yao. Once again, watawala, watawala. Anawapongeza sana, nawakubali sana, nawapongeza sana, nawakubali sana, nawapongeza sana, nawakubali sana wote ambao mmekuwa pamoja nami, pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, na kujifunza maarifa haya.
Kuna kujifunza misingi hii ya namna ya kutengeneza mahusiano imara, mvuto kwenye mahusiano, kwenye kuchati. Tutakuja msingi, somo linalofuata tutaingia misingi ya ndani sana. Misingi sasa ya jinsi ya kuchati na mwanamke, jinsi ya kuchati pale inbox na kumnasa mwanamke, kuvutia mwanamke. Ila onyo ni lile lile, usiwe mzinzi. Ipawa ndio ipata. Hata wewe mnaona kusoma kitabu cha Kutongoza Mwanamke Kitawala, usiwe mzinzi meblaza, usiwe mzinzi. Haya maarifa ukitaka yatue kwa wewe, lazima uwe na nia safi kwanza. Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa maarifa. Mimi baba kufundisha mwenyewe nipata kibali, kwa sababu mwenyewe nishaambia mwenyewe kuoga ni bwege pia. Mpaka nimepata maarifa naongea na wewe unaona, huyu jamaa mbona ni mtawala sana, huyu mbona ni master sana. Unajue hakuwa master, alianzia chini. Kwa hiyo lazima uwe na nia safi ya kuokoa maisha yako wewe na kuja kuwafundisha kizazi chako wewe. Haya maarifa yatakaa kwako wewe. Lakini ukiwa na akili bwana, angoja na mimi niwapange wawe wengi niweze kuwabadilisha, kwa sababu kumbe unawanasa kirahisi hivi, kumbe naweza nikawanasa. Wewe utajiangamiza mwenyewe, utajiangamiza mwenyewe for sure, utajiangamiza wewe mwenyewe. Kwa hiyo usiyatumie ovyo, usiyatumie ovyo haya maarifa, yatumie katika misingi ambayo yanakujenga mahusiano yako imara. Kwa wale wote ambao wana changamoto za mahusiano, changamoto kwenye ndoa, una matatizo, unakosa amani, unakosa furaha, unakosa heshima, unakosa wema, unasalitiwa, hujui tatizo nini, hujui msingi upi, hujui mzizi upi wa tatizo. Ilo unatamani sana kutengeneza ndoa yako iwe imara, unatamani sana kurekebisha mahusiano yako yawe imara. Wasiliana Mwalimu Sonelo uweze kutengeneza mahusiano imara, uweze kurejesha ile amani, uweze kurejesha ule upendo, uweze kurejesha ule utulivu, uishi kifalme. Mahusiano hayo hapo yachukue, tukutane kwenye misingi, na kipindi kinachofuata tutaingia kwenye madini ya kina sana. Madini gani? Namna sasa ya vitendo. Unachati vipi na mwanamke? Njia zipi uzitumie? Namna gani ufanye? Tawala. Once again, watawala, watawala. Thank you.
Maarifa ndani ya NyumbaYaMaarifa kwa kujenga mahusiano imara na vijana makini. Maarifa ndiyo msingi wa mafanikio na maisha yenye maana. Maana ya maisha huzalishwa ndani ya msingi wa utambuzi dhidi ya asili ya ulimwengu wa mwili. Maarifa. Maarifa. Tupo na mzee Sonelo pamoja na mwalimu Sonelo ndani ya sauti ya mzee Sonelo. Tujifunze, jifunze. Tujifunze, jifunze. Tujifunze, jifunze. Maarifa. Ndani ya NyumbaYaMaarifa, MSM kwetu sisi ndiyo jukwaa imara, imara kimalezi na kiuongozi, kukuza nguvu na uwezo wa ndani ndani kabisa. Kijana mzee.
Maana ya maisha ni sehemu ya ufahamu.